Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha tutafakari kwa njia za nyimbo za Dominika, ikiwa ni Dominika ya 18 mwaka B wa Kanisa. Wimbo wa mwanzo ama antifona ya kuingia unatoka katika Zaburi ya 70 aya ya kwanza na aya ya 5. Zaburi hii inasema hivi: E Mungu uniokoe, E Bwana unisaidie hima. Ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu, E Bwana usikawie. Karibuni tutazame na tusikilize wimbo mzuri kama ifuatavyo.
Mungu uniokoe, wewe ndiwe msaada wangu na wokovu wangu. Ee Bwana, usikawie, njoo, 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 Bwana wangu, njoo, unisaidie hima.
Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa kwangu. Bwana ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu.
Ndugu zangu wapendwa, kutoka katika Zaburi ambayo tumesikia, kwa kweli ni sala ya Mfalme Daudi. Na sala hii unaona anaitoa akiwa katika kilindi cha mateso, maumivu, uchungu na majonzi. Ndio maana mnamsikia akisali, E Bwana uniokoe, E Bwana unisaidie ima. Ndiwe msaada wangu na ndiwe mwokozi wangu, E Bwana usikawie. Unaona kabisa sala hii imesaliwa na mtu ambaye hayupo katika kipindi kizuri, hayupo katika hali njema ya furaha na shangwe, bali yupo katika mateso, katika maumivu, katika uchungu, na anatambua usalama wake ama nafuu ya mateso yake inapatikana katika Mungu peke yake. Ndugu wapendwa, mimi na wewe wakati mwingine tunaweza kuwa kama Mfalme Daudi, tukajikuta tupo katika bahari ya mateso na maumivu, tukajikuta tumejifungia katika magereza ya dhambi, na humo hatuwezi kupata msaada wote, hatuwezi kutoka kwa sababu yoyote vile. Tunaweza tukajikuta tumejifungia katika magereza ya madeni, tukajikuta tumejifungia katika magereza ya chuki, wivu, usengenyaji na mambo mengine kama hayo. Lakini tunaweza tukajikuta tupo katika shimo ama andaki la aibu, tunachukiwa na watu, tunasemwa vibaya na watu, na wakati mwingine tunaweza kujikuta tupo katika shida nzito kabisa ambayo unajaribu kuomba msaada kwa ndugu, kwa marafiki, kwa jamaa, hupati. Kwa hiyo leo tunafundishwa msaada pekee unapatikana katika Mungu. Pale tunapokuwa nguvu zetu zimeishia, akili zetu zimegota, hatuoni nuru, hatuoni matumaini, tunaalikwa kumkimbilia Mungu. Tunaalika kumlilia Mungu kwa machozi, kwa kusali, kwa kwikwi, kwa kuomba kwa bidii. E Bwana, njoo hima unisaidie. Wewe ndio msaada wangu, wewe ndio mwokozi wangu, wewe ndio shujaa wangu. Sina mwingine anaweza kunitoa katika Madeni haya. Sina mwingine anaweza kunisaidia katika masomo yangu. Sina mwingine anaweza kunisaidia kuwashinda maadui wanaoniandama usiku na mchana. Sina mwingine wa kunisaidia kuweza kufanikiwa katika biashara yangu ninayoifanya. Sina msaada mwingine wowote utakaoweza kunisaidia kushinda kesi hii mahakamani ambayo inaniandama, bali ni wewe peke yako. Na kuomba uje hima, usikawie, unisaidie, unipe matumaini, unipe nguvu, unipe hamasa ya kuendelea kukupenda na kukutumikia siku zote. Asante. Ndugu zangu wapendwa, wimbo wetu wa katikati unatoka katika Zaburi ya 78, na kiitikio chake ni Zaburi ya 78 aya 24, nayo inasema hivi: akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Tusikilize wimbo ufuatao.
Onyeshe amana ili wale, onyeshe amana ili wale, onyeshe amana ili wale, onyeshe amana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni, akawapa nafaka ya mbinguni, akawapa nafaka ya mbinguni, akawapa nafaka ya mbinguni. Tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia, hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine, sifa, sifa za Bwana na nguvu zake.
Kutoka katika Zaburi hiyo ya 78 ambayo tumeisikia, inazungumza juu ya historia ya wana wa Israeli kipindi walipokuwa wanatoka Misri wanakwenda katika nchi yao ya ahadi. Na wakiwa katika safari yao ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi walipitia jangwani. Wakiwa jangwani walikumbana na balaa la njaa. Na walipopata balaa la njaa, wengi wakakumbuka maisha ya zamani ya kule Misri. Walikuwa utumwani Misri na maisha kule yalikuwa ni magumu, wakamlilia Mungu na Mungu akawakomboa kwa nguvu na kwa msaada mkubwa sana wa mtumishi wake Musa pamoja na Aroni. Lakini walipofika jangwani wakakumbana na balaa la njaa, wakamsahau Mungu na nguvu zake zote na uweza wake wote, wakakumbuka masifuria ya nyama. Wakasema ni bora tungekufa kule Misri kuliko kuja kufa kwa njaa hapa jangwani. Basi Mwenyezi Mungu akasikia kilio chao. Mchana na asubuhi aliwalisha kwa mana, na usiku ama jioni akawalisha kwa ndege ambao walifahamika kama kwale. Na ndio maana unasikia beti la kwanza likisema kwamba mambo tuliyoyasikia na tuliyofahamu ambayo wazazi wetu ama baba zetu walitueleza, mambo hayo hatutawaficha wana wao, huku tukikisimulia ama tukikikumbusha kizazi kingine kwamba juu ya uweza wa Mungu na nguvu, sifa za Mungu na nguvu zake. Maana yake ni Zaburi inayotukumbusha juu ya uwezo wa Mungu, kwamba Mungu hashindwi na chochote, kwamba mambo ambayo yanatushinda sisi wanadamu, mimi na wewe, hayawezi kuwa kitu kigumu mbele ya Mungu. Kwa hiyo tunapokumbana na upinzani wowote, shida yoyote katika maisha yetu, jambo lote linatushinda sisi, jambo lote linakushinda wewe na kushinda familia yako, tatizo lolote lile haliwezi kuwa kikwazo mbele ya Mungu.
Na ndio maana hiyo Zaburi inatukumbusha juu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu pamoja na uweza wake. Tunafundishwa kumtumainia yeye. Aliwalisha chakula ambacho wao hawakukifanyia kazi, hawakujua mahali kilipotoka. Na wataalamu wa maandiko wanasema mana ile waliokula ni mfano halisi wa Ekaristi Takatifu ambayo tunaipokea kila Dominika. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba tusiwe wepesi wa kukata tamaa pale tunapokumbana na magumu, tukiwa kama kanisa la wasafiri katika safari yetu hii ya kuelekea kwenye uzima milele, tumtumaini Mungu bila kuwa na mashaka na bila kuwa na wasiwasi. Muda wote tutambue Mungu yuko pamoja nasi hata katika nyakati ngumu, hata katika nyakati za njaa. Tusiache imani yetu, tusimwache Mungu kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya kukosa chakula, ama kwa sababu ya umaskini, au kwa sababu ya vishawishi au tamaa za mwili. Daima tumtegemee Mungu kwa sababu Mungu ndio msaada wetu wa daima na ndiye anayetutegemeza. Bila yeye sisi hatuwezi kufanya chochote kilicho chema. Bila yeye hatuwezi kufanikiwa. Nje ya Mungu hakuna mafanikio. Niwatakie Dominika njema.